Wewe kama mpatanishi kutoka GUDP, inakuwaje? Tunafanyaje? Tunaanguka au tunasimama?
Kwa sasa kama juzi tuliona tuliweza kuitana na viongozi wote kutoka 47 county tuweze kuangalia kwa sababu amani ni kitu ya muhimu sana.
Ndio.
So hii jambo kama hili kitu kitatusaidia ni kitu kinaitwa nini? Communication, watu kuongea. Kwa hiyo kama mimi na askofu hatuwezi ongea, hatuwezi tukapatana.
Ndio.
Na ningeomba Wakenya wenzangu wote mahali popote walipo, kusiwe mtu wa kuona mtu ni adui, siwezi salimia fulani, siwezi ngoya fulani. So sisi kama watu wa amani kutoka Global Union for Peace and Development, sisi tunataka Wakenya wote wakae pamoja, kwa sababu hata nikikufitinia na hakuna faida.
Wakae
Cha muhimu ni watu wakae pamoja na waelewane na wasaidiane.
pamoja Ndio.
Kwa sisi wote ni wa Kenya, na sisi wote ni wa Afrika, na sisi wote ni wanadamu tuliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na unajua, na hakuna haja mimi nichukie askofu. Kujua askofu sio mimi nilimleta duniani.
Ndio.
So ule alimleta sio ndio mwenye akona nguvu, Kenja kusudi lake.
Ana kusudi lake. Ndio.
So hakuna haja nione askofu anaendelea. Kwa hiyo hii mambo yetu tunaona inaleta kuchocheana ni kuna watu bako na faida, wanatafuta faida fulani, so ndio wanatafuta kuleta maneno ya kuharibu wengine. So kama sisi watu wa peace hatutakubali na tuko tayari kushirikiana na serikali tuweze kuhakikisha kila Mkenya ako na amani.
Kona.
Kwa hiyo amani ndio utajiri.
Ndio.
Asante.
Naam, shukran sana kwa hilo.